Ikiwa ni sehemu ya pili ya mashine moja safi, mashine ya ukweli.
Now,
Sasa pale pale tulipoishia ndiko sehemu tunasonga mbele zaidi, yani ndiko sehemu ambapo tunakoanzia na kusonga mbele.
ama m dike. Step forward and into the tree.
Haya, anamwambia sogea mbele na uingie ndani ya mti, uende ukachukue nguvu, uje ukiwa aina nguvu ambazo sio za mchezo. Nenda zama kwenye mti, usiwaze.
Johnny.
Bana, yote hii ni nguvu. Mwamba ameamua kupambana na rafiki yake kipenzi kwa sababu ya mambo hayo. Alizama kwenye mti namna hiyo. Huku sio kule kwenye ardhi yao, ni sehemu nyingine tofauti kabisa. Halafu jamaa anagusanisha namna hiyo.
Go and return.
Anasema uende na urudi. Uende na urudi. Sasa sijui ataka kwa muda gani. Leo tunakuja nyumbani kwao na Uchema. Hatimaye maisha yamemnyokea. Kuna gari inafika hapa, bila shaka ni ya mtaasisi mtaalamu mwenyewe. Wanamuita Uchema. Ucheima na Emeka pamoja na Ikenna. Majina magumu kweli kweli. Dogo kafika anapiga honi kama zote, kushuka kwenye gari hataki, lazima amuoshe bi mkubwa kwanza. Piga honi kweli kweli. Sasa Bimdashi anashuka.
Mama!
Anamwambia mama. Mama.
Mama, this is Uchenna.
Anasema mama, huu ni Uchenna.
Uchenna has arrived.
Uchenna tayari. Uchenna ndio huyo hapa. Sikiliza mama.
God, Uchenna has arrived.
Uchenna ndio mimi niko hapa.
Preach!
Mama, sasa hivi mimi ni tajiri.
Everything became
Yaani kila kitu sasa hizi kimeshakaa sawa. Mambo ni wanji wanji.
our suffering.
Anasema umaskini umeisha.
Money I made now.
Mama, mimi nina pesa sasa hivi.
Village.
Yaani katika hichi kijiji kuanzia asubuhi, mchana, jioni, yaani mimi usiku, muda wote mama, hatuwezi, yani muda wote sisi ni kula.
In the morning. In the afternoon. Evening. Even in the night. Yes.
Pesa ipo mama yangu. Anasema na hii gari ina maana ni gari yetu. Anasema ndio, hii ni gari yetu. Yaani tayari mambo yangu yameshabadilika. Anasema asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu kwa kumbariki kijana wangu na kumfungulia milango. Ambia mama, karibu. Anasema kwa hiyo ina maana
Of my labor.
ina maana mtoto niliyeweza kumzaa mwenyewe nikamweka tumboni kwangu, nilienda kujifungua leba, ndio huyu ana magari saizi. Asante Mungu, asante Mungu.
Hey! Hey!
Sasa hii mama hajajua kwamba yote ni mambo ya Ezedibia, lakini kwa sababu alijua tu ni kutokana na mchungaji anasali katika moja na zile, basi halisi ndio hivyo.
How come you made so much money?
Anasema imekuwaje umepata pesa nyingi kiasi hichi cha kuweza kununua gari? Ambia mama, sikiliza.
There is this particular project.
Anasema unajua niliweza kupata project ambayo ni makini, ile niliyokuambia ni ya Wachina, walikuja kunipatia. Mama, nimefanya kazi na nimemaliza. Mama, nimelipwa hela nyingi na nimepewa na nyingine, nazo mpaka 8 saizi. Hey, kwa hiyo mama, sasa hivi ni mwendo wa hela. Yaani sasa hivi sisi ni pesa. Mama anajitanua, anajimwamba fasi, anajitanua kama pweza.
Reverend Father, you should
Anasema babako angelikuwepo, angeliona kitu ambacho kijana wake leo anachokifanya, angeliona matunda ya kijana wake.
has paid off.
Lakini sasa niseme kwa sababu mimi nipo, basi hakuna shida, twende. Na naambia mama, subiri. Subiri mama. Mimi kiukweli ndani nitakuja nitakao, sababu wakati wote niko na wewe. Kuna sehemu kidogo nataka niende mama yangu. Kwa hiyo naomba usiwaze wala nini. Mimi nishafika hapa, tutakuwa na muda wa kukaa. Lakini sasa hivi kuna sehemu, kuna jamaa wangu nataka nikamuone mara moja. Kwa hiyo nikwambie usiwaze. Huu mzigo huu, hii gari ni ya kwetu. Sio hii, tutanunua mengine mengi zaidi. Yaani hapa pesa itakuwepo. Wewe umaskini umeisha. Kaa tulia kijana wako, nimekuja. Ucheima sasa hivi ni tajiri. Yaani kila kitu mama, fanya chochote, ringa kijijini humu, yani sisi ni hela sasa hivi tunanuka hela. Kwa hiyo usiwaze. Usiwaze mama. Anasema wala usijali, mimi nakuja sasa hivi. Haya. Ilikuwa ni furaha ajabu kweli.
Hey, c'est toi.
Vipi tena, mbona hujarudi?
Ebiela na mgbagbu.
Ngwe ndiwe na mamabu.
Oge eji ama.
Oge jama.
Nke ewu isi.
Oge isewaza.
Nnaemeka.
Nnaemeka.
It is time for you to return.
Ni muda wako wa kuweza kurudi ili uweze kwenda kwenye ardhi yako unayoishi.
The living. You.
Sasa naomba urudi.
The land of the living.
Rudi kwenye ardhi yako unayoishi.
I beg honor you.
Anasema niko ninakuomba. Naomba miungu pamoja na roho na ngoma jose munisikie. Ni musemba haya ng'oka.
Beg you.
Ni kusemba haya fuma.
You travel through your
Ni hoa haisani kupokee mbwange ng'oka.
Please.
Ng'oka. Toka. Anavuta lakini wapi? Ngoma iji. Ala, shangaa amedanja nini? Abidi kwanza kusema mazingira vipi uraia yuko haya au?
Ọkụ nna m gidere m n'aka agaghị eregbu m.
Haya raiki mbona ni musemba mirato mzao.
Marụ ya ji wakpato ma jụ arịọ were ba.
Hiki nini anumi ni hoa nga vintu ambavyo hivi.
Three.
Njoo.
Release.
Hebu jaribu njoo.
On it.
Njoo. Njoo. Kwa sababu najua sasa utakuwa na nguvu. Ni kizaazaa. Bidi kuweza kujitahidi kumtoa mkali wade. Wanamuita Nnaemeka.
Please.
Toka. Ai, ni katika yale ya kuita njoo. Ngoma inachomoka namna hiyo. Chibo.
Lion of Africa is back.
Anasema Simba wa Afrika amerudi. Chekio macho kwanza. Yeye, hii ni kizaazaa. Nnaemeka amekuwa ni hatari. Kapikwa kapikika kweli kweli. Gusanishwa kwanza hapo. Gusanishwa kwanza na hapo. Gusanishwa tena. Kagusanishwa na tena.
Ichizigo eze nwata.
Anasema sasa aise, umekuja kuwa strong sana. Yaani sasa hivi wewe ni hatari, hakuna mtu akuweza kukugusa. Wewe ni kizaza. Hakuna mchawi wote wa kukugusa wewe. Wewe sasa mtoto wa Ejiofor umeweza kuwa na nguvu, kajenge ufalme, katengeneze kilinge chako kwa sababu wewe ni hatari, ni shida.
All the powers. Go.
Nenda.
Go to your land.
Nenda kwenye ardhi yako uliozaliwa. Nenda kanyanyua ufalme wako. Nenda kawaoneshe kwamba wewe ni nani.
Spirits.
Nenda kawaoneshe kazi ya roho. Kagusanishwa tena hapo. Kudadeki. Mwanaume ameshavaa mavazi na sasa ni wakati wake wa kurejea katika ardhi aliyozaliwa, katika ardhi ya baba yake, kwenye kilinge cha mzee Ejiofor, kwenda kuendeleza harakati za baba yake ambaye ameweza kumtoa kafara ye mwenyewe, ili mradi tu basi aweze kujipatia manguvu na aweze kuwa ngangari katika moja na zile, kuhakikisha kwamba basi katika kijiji hichi anaweza kumshusha mwamba anamuita Eze Dibia. Marafiki wawili kutokana na wivu wa nguvu za Eze Dibia, na sasa Nnaemeka ameamua kuingia kwenye bifu zito, kuamua kuweza kutafuta harakati, kuweza kutafuta nguvu za kuja kupambana na kuweza kumshusha Eze Dibia katika ufalume wake, kwa sababu kijiji kizima kinamwelewa. Ehe, hapa ndipo kwenye kilinge cha mkali wade wanamuita Ejiofor. Sasa leo na yeye tayari ameshaweza kupata kampani, kashaweza kuandaa mabinti na sasa anaanza shughuli rasmi. Na thio wa mchezo mchezo, thio akuja kwa papara papara, ni shida, ni kizaazaa. Mkali wanamuita Nnaemeka, ana minguvu saizi, sio wa mchezo. Anaingia kwenye mazingira ambapo babake ndiko sehemu alikokuwa anafanya kazi. Sasa ni zamu yake na yeye kuweza kuunyanyua ufalme wake. Nini kitakachotokea wewe unafikiri? Hii ni sehemu ya pili, tusonge mbele zaidi sababu mambo ni wanji wanji fasi ya duasi. Ni 2021 hii hapa, 2021, ikiwa ni mwezi wa 4 mwishoni mwishoni kabisa, tunakwenda kufunga kutafuta mwezi wa 5, na mashine moja safi hii hapa imetoka, nami nikaona vyema zaidi nikudakie nikupatie burudani safi, burudani ya ukweli sana. Sasa huyu msaidizi ni kizaazaa. Yaani huyu msaidizi huyu ni hatari. Bidi kuweza kuzunguka na kuongea maneno anayojua yeye. Mwamba anakaribishwa kwenye kilinge. Anakaribishwa Kwenye eneo la kuweza kutibu watu. Mganga hatari kweli kweli kwa sasa.
Alite.
Hadi alite.
Ife niile dị n'ime ite.
Natiminite.
Nye. Ife niile dị n'ime ite.
Mimi nimesema hizi
Uyalite. Kete.
Mteteni.
Ife niile dị
Sisi hatuna kutuambia chochote.
aja.
Yaani hapa tunakandamiza mpaka kinaeleweka, ni wana data. Hey.
The gods is with my
Anasema miungu pamoja na Roho Mtakatifu, Roho Mtakavitu iko pamoja na sisi. Miungu pamoja na Roho ziko na sisi. Nimekuja kwenye ardhi ya baba yangu nikiwa nahitaji kuweza kuchukua majukumu yote aliyeweza kuyaacha Mshua Mkaliwade, na sasa nataka niyaendeleze na kunyanyua nguvu zangu.
vessel of
Mimi Simba wa Afrika. Sasa kumbuka Eze Dibia anajiita Lion of Jungle, huyo naye anajiita Simba of Africa. Sasa ni kizaazaa. Sababu jiulize, katika Afrika kuna jango ngapi? Na maana ni nyingi kinyama, afu mwanaume sasa anajiita Simba wa Afrika. Ni kizaazaa. Sasa sijui kitu gani kitakachoendelea wawili hawa wakikutana. Mimi mwenyewe nasubiria sana hiyo siku mambo yaweze kuwa wanji wanji. Nataka nimwangalie mkali anamuita Eze Dibia pamoja na mkali anayemuita Nnaemeka. Mashine ya kazi kwa sasa. Jamani, yani lina majini kama buku 8 hivi kwenye mwili. Ni hatari, ni kizaazaa. Sasa leo tunakuja nyumbani kwa kina Eze Dibia, nyumbani kwa kina Ikenna. Mama anakuja anakutana vijana hapa. Hey mama, shikamoo.
Thank you.
Asanteni jamani. Karibuni.
Guess you all are here to see my son.
Bila shaka mko hapa kwa ajili ya kumuona kijana wangu. Anasema ni kweli.
And I'm sure he will attend to all of you.
Anasema sasa na jambo la kuambia ninyi nyote.
But you know, this is an empire we are building.
Anasema unajua siku zote ngome inapotengenezwa huwa kuna sheria.
Empire, we have rules. Number one rule is that
Sasa sheria namba 1 katika ufalme huu,
over all your problems are solved,
kila matatizo yenu yatakapokuwa yamemalizika, msisahau kuweza kurudisha asante.
forget to come with your very much.
Anasema hilo usiwaze mama. Yaani hilo tuko tayari.
Very much is very, very important.
Anasema kusema asante ni jambo la muhimu la muhimu sana katika ufalme huu.
Goats,
Kwa sababu miungu inafanya kazi na sisi. Sasa unatakiwa unaposaidiwa matatizo yako uhakikishe kwamba unarudisha shukrani. Na mimi ndiye chifu ambaye ninaweza kukamata kila kitu kinapitia kwangu.
anything local.
Kwa hiyo kila kitu, mnanielewa?
Are you understanding me? The other day, somebody came with millions of cash.
Anasema kuna mtu amekuja na mamilioni ya pesa akanunua na gari.
One of you here.
Sasa jiulizeni ninyi, mtamfanyia nini kijana wangu? Jinsi mlivyo nani? Anasema mimi nitanunua ndege, mimi nitanunua treni, mimi usubiri.
This somebody rubber car for me.
Ni yani mtu. Nataka mtu akuja kuniletea gari sasa na mimi. Mama, mimi nitakuletea. Na kuambia mamangu mimi nitakuletea.
We are not greedy.
Anasema unajua sisi
We are not greedy at all. We bribe.
hatulazimishi mtu
We don't support corruption.
na wala hatuwezi kusapoti rushwa. Tunachokitaka ni kitu kimoja, ni asante tu.
Okay?
Very much.
Ọzọkwa,
Tena
Very much.
for the last time,
kwa mara mwisho, asante sana.
Very much.
Ndio.
content that made me to.
Sasa hicho ndicho ambacho mnachotakiwa kuweza kukifanya. Ikiwa matatizo yenu yakiisha, mkumbuke kusema asante.
And so, I want who is ready, who will volunteer.
Kwa hiyo nahitaji nani wa kuweza kuanza, nani wa kuweza kunisaidia. Anasema mimi, mama mimi. Achana, yeye msubiri mimi. Mama, hebu niangalie mimi. Mimi nina nyota hela kabisa mama. Sikiliza mama yangu, sikiliza.
Sit down.
Mimi na mama mimi hapa wa kwanza. Mimi wa kwanza wa kusaidiwa kwanza.
Sit down.
Takununulia gari, takununulia ndege. Subiri hapo. Oya, mimi ndo wa kwanza. Hebu acheni ujinga nyinyi. Mimi haya. Basi ndo katika moja na zile. Sasa leo tunakuja kwa mkali huku. Mzee huyu rafiki yake mkubwa sana na marehemu Ejiofor. Leo naye alikuwa anapiga piga zake ramli hapa. Ndio. Anasema ninaishi kitu. Anasema naishi kitu.
See that cloud.
Naona giza.
I am the dark cloud.
Anasema mimi ndo Dark Cloud.
How dare you
Anasema we ni nani amekupa ruhusa ya kuweza kuingia kwenye kilinge changu bila ruhusa yangu? Kwa nini umefanya hivi?
step into your father's shoes?
Aliyekuambia tena unaingia na viatu.
The power that made you.
Anasema unajua nimekuja kukuona wewe.
How dare you question the power?
Sasa sitaki maswali mengi, lakini nahitaji kuweza kukuambia kwamba nahitaji nguvu yako. Nahitaji ulinzi wako niweze kuwa nao mimi.
A hate for a distraction.
Haya.
I shall take you down.
Anasema nimekuja kukushusha chini na hatimaye niweze kuchukua kila kitu ulichoweza kuwa nacho wewe.
Become a distraction to me.
Sema wewe kijana, wewe kijana, mimi nitakuonesha.
Once has possessed. I have wrestled within,
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
wrestled with the mighty, and returned victorious.
Oho. Olugwati ni kwa kwa kwa.
Get into the den of a lion.
Anasema umekuja kwenye mdomo wa simba na mimi nitakuonesha.
Point I will destroy you.
Sasa nitakuangamiza, nitakuharibu.
Get out of this now.
Toka sasa hivi. Mwanaume anadharau kweli. Mwanaume sasa hivi anadharau kinyama. Anasema vipi utayaweza baba la baba?
Cut you're too little
Kwa sababu tuko wawili hapa.
to wrestle with me.
Sasa vipi unaweza ukanizungumzia hivyo mimi?
Then show me the powers you.
Anasema nionyeshe nguvu zako ulizonazo. Akagusanishwa kwanza. Chibondelele. Yera. Binywa kinoma yani. Huyo ndio Nnaemeka ni kizaza. Kamaliza kazi. Wone mwarabu yobo. Kamaliza kazi utaki au? Huyo imeisha hiyo. Hawa ni wale marafiki wa baba yake, wale waliokuwa wanashirikiana katika namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanamshusha Eze Dibia kwenye kiti, lakini ilishindikana. Sasa kijana amekwenda kutafuta nguvu alikopajua yeye, na sasa amekuja anahitaji kwanza kuweza kuangamiza waganga wote, halafu abaki mwenyewe. Aliweza kuchukua hiyo kitu kwanza, hiyo irizi moja kubwa kinyama nyama, afu akaivalisha hapo kwenye shingo, na maana akashaweza kuchukua uwezo wote wa huyu mkali.
Don't live with
Anasema sasa mimi ninaondoka na nitahakikisha kwamba nitawanyambua mmoja mmoja baada ya mwingine. Imeisha hiyo. Sasa tunatoka huko tena tunakuja kwa huyu. Huyu naye nafikiri tunamkumbuka, zilikuwa ni kati ya zile namba tatu chafu, tatu tasa. Hatimaye naye anatokewa na mkali.
Nnaemeka, what brought you here?
Nnaemeka. Anasema kwa nini umekuja hapa?
I have come to
Anasema nimekuja kwa sababu nahitaji kuweza kukuua wewe.
Who are
Anamwambia wewe ni nani wakuja kunitishia mimi?
you? Nnaemeka,
Nnaemeka.
As I can see, to start something that you cannot finish.
Na sasa nataka nikuoneshe kwamba mimi ni nani na uwaga siwezi kutishiwa na watoto wadogo kama wewe.
I am Duru.
Mimi naweza nikafanya kitu na nikakuangamiza wewe, nikakufanya nikakupoteza mazima.
What? However, S
Sasa sikiliza,
will be consumed.
ukinijaribu nitakuonesha wewe. Ndio.
I am death itself.
Anasema unajua mimi siogopi kufa hata siku moja.
I have not come to threaten you.
Nasikiliza, sina mtu wa kuweza kumechi na mimi, yani uwezi. Kwa wewe kazi yangu ni moja tu.
I shall kill you all.
Kwa hiyo ni lazima niwaue ninyi wote.
I will kill you that no one
Kwa hiyo nitakuua na hakuna hata mmoja kuweza kunizuia. Mwamba anacheka sana. Anasema wewe ondoka sasa hivi kabla sijakuonesha kwamba mimi nina uwezo gani.
live now. Here.
Sasa hivi sije nikakuua hapa hapa hivi. Naye akagusanishwa, akakabwa namna hiyo. Nnaemeka ananuka kiwango hafai. Mzee ali I say, hiyo binuka utafikiri una kifafa, yani kifaduro imeingia mazima. Ni chapo tu ananguruma hapo chini. Marobi yobo. Geni biona. Sasa huyu ni wa pili. Vipi kuhusu Eze Dibia? Mimi mwenyewe sina maswali. Naye ikabidi kuweza kuchukuliwa kile alichokuwa nacho. Mwanaume anaweza kuzipunguza namna hiyo. Sasa leo ndio ile siku ya wali kuliwa na mchele kupembuliwa. Gari ya Nnaemeka, wakati huku inakuja gari ya Eze Dibia. Eze mkali wanamuita Ikenna. Sasa kama kawaida bana, anashuka mkali kwanza. Hey, hey. Wanashuka wanaume wawili kwanza kwa ajili ya kuandaa mazingira ya bwana zao kuweza kutoka na kuweza kuoneshana umwamba hapa. Sasa ni kati ya Nnaemeka pamoja na mwamba wanamuita Ezedibia. Mimi nikuambie hii ni sehemu ya pili, nami nikisema sina la ziada sitakuwa sijakosea sana, lakini nikukaribishe twende zaidi katika sehemu ya tatu. Nafikiri katika disco litakalochezwa hapa, nani atageuka bibi harusi na nani atageuka bwana harusi? Mimi nikwambie sijui, lakini zaidi na zaidi basi tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu makini sana, yani sehemu ya tatu. Hii ni ya pili. Anashuka Nnaemeka, lakini wakati huo anashuka Ezedibia, bonge la mganga, bonge la sharobaro, bonge la handsome, wanamuita ni Mr. White, wenyewe wanajiitaga White Shark, yani samaki mweupe, na sasa ni White Lion. E bana, nisikumalizie uondo, tukutane katika sehemu inayofuata.